Welcome back to my YouTube channel. Karibuni sana katika channel yangu ya Hapa Nilipo. It's good morning. It's morning na leo nataka tupike. Nataka niwafundishe jinsi ya kupika pancake. I hope una kuwa na siku yako nzuri leo, na kama una siku mbaya, naomba Mungu akusaidie uwe na siku nzuri. Troubles never last forever. Unaona, unapitia tu mambo kidogo, Mungu atakusaidia, utamaliza mambo yote ambayo una go through and everything is gonna be okay. Hayo ni maombi yangu kwa Mungu kwako. Sawa, unaona, yani kufundisha, these are gonna be very fluffy, very sweet, very delicious. Okay, so let's go. Nafundisha, tunaenda step by step. Alafu unadhani nani ingredients nyingi, basi ingredient ni kidogo, yani ni unga, sukari na vitu vingine tu nitaongeza. So lazima uweke, but unajua ili kuweka ile pancake yako iko one of the best, one of the delicious compared to watu wengine wakisema, "Oh, I know how to cook pancake," alafu akipika pancake yake haitakuwa kama yako. Yako is gonna be one of the best, one of the delicious pancake you have ever made in your entire life. Not even life, entire generation. Okay, so let's go. Come here, stay with the chef, step by step. Ukifollow hizi step, utanipigia simu, utaniandikia message, unasema, "Oh my God, oh my God, oh my God. The pancake you made, thank you." So let's go. Okay, so tunaanza na 1 cup of flour. Tunaweka unga, oh. So 1 cup of flour. 1 cup, 1/3 of flour. Okay, alafu tunaweka 1 tablespoon ya baking powder, okay? Okay, so sukari vijiko 2, kijiko kimoja, kijiko cha pili. So far nataka ni ku catch up, okay? Unga, baking powder, sukari. Sawa? Okay, tutaweka sukari. Ah, nimesema sukari. Salt, tutaweka chumvi. Okay, sasa hivi naenda kuweka nani maziwa. Na haya maziwa sio maziwa fresh. Haya ni maziwa ya mtindi. Wengine wanaita maziwa mala, wengine wanaita cultured milk. Nadhani kwa English ni cultured milk, okay? Yeah, ndo naiweka huku. Yeah. Alafu nitaweka yai langu. Okay. Alafu nitaweka vanilla, nani vanilla. Okay. Tutaweka 4 tablespoon of nini inaitwa butter, okay? Unaweza ukaweka hata mafuta, sio lazima uweke butter. But unataka ziwe tofauti kama watu wengine wanavyopika. Zako zitaenda kuwa delicious. So butter. Unaona mchanganyiko wangu unavyoonekana, sijui kama unauona. Okay? So tunaenda kuchanganya. Jamani, tuna unga wetu uko tayari na mchanganyiko wetu, afu nitaenda kuchanganya. Nasubiri kwanza pani yangu ipate moto. Usichanganye kwanza, huwa nasubirigi kwanza kabla sijaweka vitu vyote pamoja, ili kwa sababu ingredients mara nyingi zikishakaaga pamoja muda mrefu bila kutumiwa huwa nani zile chemicals, yani so chemical, zinakuwa zinaanza kupoteza nguvu. Jamani, hivyo ndio nilivyoambiwa. Sasa sijui kama ni kweli. Nani yetu iko, pani yetu iko ya moto. So naenda kuchanganya ingredients zangu.
Mommy, Outside.
Yes. Oh, hold on, we'll go outside.
No, outside. It's cold.
It's raining. It's raining outside.
It's raining.
Yes. This is how your consistency itaenda kuonekana, eh? Usichukulie poa, itaenda kuwa nzuri. So nitaweka Nimekwambia zinaenda kuwa fluffy, hazitakuwa watery kama unajua consistency, so watery. So
Oh no.
Uh-oh.
V, V, V.
Ukipikia, unajua the reason why hizi non-sticks situmiagi, especially if this pan, kwa sababu what is this? Why inaungua? Well, I'm right here na moto hata sio mwingi. Like number 3. Why? Why are you getting burned right in front of my eyes? Next, we got the old pan, so we're gonna use all this gold. A disappointment. This is a disappointment. But listen, we move, okay? So it's hot. Okay, you get one spoon. Unaona non-stick inavyokuwa? Yani ni kama ina float tu. Japokuwa non-stick sio nzuri, but man, gotta do, gotta do. And I knew ungenifanyia hivyo, but I was just like giving it a try. Unajua eh? Si muda wote nilikuwa najua mnaona. Sijui kama mnaona wakati imeungua. Anyway, so okay, it's ready. Sasa tunaitoa. Always the first one gonna look funny, but it's okay. So tunaweka ya pili. Take three, take three, take one down. Take two looks good. So come on, take two, take three. Come on, take three. Almost done, almost done. Na kutaka kujua kama pancake yako inakaribia kuiva au kuflip, I mean, sio kuiva, kuflip the next side. Inatakiwa iwe inatengeneza bubble fulani hivi, bubble bubbles kama unavyoona. Sijui kama unaona, let me see. Yep. So itatengeneza bubble bubble, then utaiflip. So tutaiflip the other side. Woo! I told you. Third time is the charm. Always. Man down. It's okay. But this is the best of the best. This is exactly how I envision it kuwa. Imeshaiva. We're back, we're back. Oh, hii hapa kubwa kidogo. So let me put all this on top here. Uh-oh. Then zitoe zote. Oh, okay, so ready. Tumemaliza. Homemade, delicious, beautiful, tastes good, looks good kama hivi. I mean, ngoja kwanza nikusogezee karibu niambie. Hebu ona zilivyo. Eh? And this the most beautiful, good, fluffiest pancake umeziona. I believe you have never seen this pancake in your life. Eh? Ziko fluffy na ziko delicious wewe. Nataka tukate tule uone jinsi zilivyo delicious. Yani kwanza, listen, listen, listen. Try this recipe step by step and you will never forget me in your life. Okay, so here are fluffy pancakes. Then we are going to, tutaenda kuweka raspberry, jamani, yeah. Blackberries. Nimesema raspberry. Naenda kuweka blackberries. Okay. Listen, ngoja kwanza niweke hapa. Okay. Then tutaenda kuweka like, hotel style. So lazima tuende hotelini tupate this. Naniliu. You have to bring hotel to your home, okay?
So this is a final product. Let me ngoja nikulete close. Oh, look at that. Em niambie this is not hotel style. Like hostel, not style, quality. Em niambie. 10 over 10 minus nothing. With fresh flowers. We're bringing you the best, fluffiest pancakes. Okay.